Huu ndio mkoa mkubwa kuliko mikoa yote kwa idadi ya watu. Kwa fursa hii ni adhimu sana kwetu, hasa wakati huu ambapo tunajitahidi sana kueleza yale mageuzi ambayo rais wetu ameyaelekeza na anayasimamia mwenyewe, mageuzi katika sekta ya elimu. Kwa fursa ya namna hii ni muhimu sana kwetu. Nashukuru sana kwa mwaliko huu. Alafu mimi vile vile ni mkazi wa Dar es Salaam, Dodoma na Rombo. Kwa hapa napo ni nyumbani. Ningeweza nikaja kwa kofia ya kuwa nyumbani. Kwa nashukuru sana kwa fursa hii na nitajitahidi kuelezea machache kama ambavyo nilikuwa nimejipanga, na mengi yanaendana na yale yale ambayo nimeyasikia yakizungumzwa hapa. Lakini kabla ya hapo naomba nitoe pongezi. Mnajua jumuiya ya wazazi ndio kongwe kwa kumbukumbu zangu katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na jumuiya tano kama sikosei wakati fulani. Tulikuwa na jumuiya ya wafanyakazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya ushirika hapo zamani. Ushirika sasa hivi haipo. Wafanyakazi sasa hivi hawapo. Nadhani kuna wakati watu walikuwa wanajiuliza hivi tunakuwa na jumuiya ya wazazi iwepo isiwepo. Vibe ambazo naziona hapa katika jumuiya ya wazazi ni kielelezo kwamba bado tunahitaji sana jumuiya ya wazazi. Sasa na sisi tunafuatilia kwenye mitandao yale yanayofanyika hapa kwa kuangalia yale malengo makubwa ya jumuiya. Jumuiya hii ilianzishwa wakati kabla hajapata uhuru ikiitwa TAPA, na sehemu kubwa ilikuwa ni masuala ya elimu. Kwa sasa hivi tunaona kwa mfano Wazazi Super Cup, sisi wengine tumekuwa tukifuatilia kwa bidii kubwa sana kuangalia nini kinaendelea, na kwamba fursa ya michezo ya kukusanya watu ilikuwa inatumika kwenda kufanya kazi ambayo jumuiya inatakiwa kufanya. Na sasa kumbe mlikuwa mnaongeza wanachama vile vile kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa vibe ya jumuiya kwa kweli imeongezeka sana. Visibility ni kubwa sana. Na ukiona vyaelea wanaounda ni nyie baraza la mkoa, wajumbe wote pamoja na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Hadija Ali Saidi, kwa sababu wewe sasa tunakuona sura kila siku katika mashindano na kukimbia huku na huku. Kwa hiyo kwa kweli hata mimi nafurahi kwamba tushiriki katika kuanzisha mfuko huo ambao utatusaidia kukusanya vijana wetu kwenye michezo na kutumia michezo kama fursa, kwa sababu lengo mojawapo la jumuiya ni utamaduni. Na huwezi kutenganisha michezo na utamaduni. Huwezi. Lakini fursa vile vile kukusanya vijana ambao mara nyingine si rahisi kuwakuta ukaongea nao. Hivi ninavyoongea na nyinyi nimetoka airport. Ndivyo unaona sikuweza kupata fursa ya kwenda kujipanga vizuri kuja nifanane kama ambavyo natakiwa kufanana kwenye chama. Sisi tulikuwa na fainali za tunachoita Samia Rombo Samia Football Tournament. Alikuja mwenyekiti wa jumuiya ya vijana Mheshimiwa Mohamed, Comrade Mohamed Kawaida, kuja kukabidhi zawadi kupata mshindi jana. Kwa hiyo tumemaliza hivyo. Kwa sababu ya mwaliko huu nilikimbia mbio nikakaa Moshi pale, nimewahi airport kidogo, nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama hapa na tuko pamoja. Lakini naelewa nyenzo ya michezo inavyoweza kutusaidia kuunganisha vijana wetu. Na mkumbuke hata wakati wa kupigania uhuru michezo ilitumika. Sasa mstahiki meya alisema sijui nini oye,
Yeah.
lakini kwa kweli viongozi wetu walifahamu umuhimu wa kukusanya vijana kwenye michezo. Klabu zote mbili ujue, Simba vile vile ilihusika sana kupigania uhuru wa nchi. Yanga ilihusika kupigania uhuru. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kile kilichotukusanya kutuunganisha kwa ajili ya kuleta uhuru wa nchi yetu tukakiacha wakati sasa tunajenga taifa letu, tunajenga uzalendo, tunajenga uadilifu. Mimi kwa kweli mwenyekiti nasema kwa dhati ya moyo wangu, hongera sana kwa kulianzisha. Na kwa baraza lote hongereni sana kwa kweli, msichoke na msiache. Ni jambo zuri kwa vijana sana. Na wale tuliokuwa nao Rombo, najua nani alikuwa pale, Agustini amekaa pale anasikiliza, waliona vibe, na mwenyekiti wa CCM aliona vijana walivyokuja wengi. Wengine ukiita kwenye mkutano hawaji, kwenye michezo wanakuja. Sasa kwenye michezo sisi kule tunatumia kueleza serikali imefanya nini, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini, watapata fursa ya kuelewa. Na yule mtangazaji alikuwa anatangaza vizuri kweli, nani kachukua mpira kaenda hivi kapiga chenga hii, sasa leo tunakumbuka serikali imejenga shule imefanya nini na vitu kama vile. Lakini kwenye maadili nafasi nzuri sana ni kwenye utamaduni, kwenye michezo. Kwa hiyo hilo naliunga mkono, na mwenyekiti, kwa baraza lako limeridhia, Nitakubali kushiriki na chochote nitakachokuwa nacho, na mimi nitajipinda niende na nitaomba. Na mimi siku nyingine nilikuwa naona watu wanasema na mimi nitakuwepo. Mbona na mimi sikualikwa, na mimi niseme nitakuwepo kwenye mashindano. Tutajitahidi kuwepo kwa ajili ya kuunga mkono jitihada. Sasa nyinyi ni wadau wa elimu na malezi. Kwenye elimu wizara ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwenye malezi tuna wizara nyingi. Lakini vijana wengi tunao mashuleni. Kuanzia elimu ya awali, msingi, ni lazima kila mtoto aende shule ya msingi. Kwa amri, kwa sheria, lazima. Kwa hiyo tunao sisi, halafu sekondari na kuendelea. Kwa hili swala la malezi, hauwezi kulizungumza malezi kwa vijana bila kuzungumzia elimu, kwa sababu ndani ya elimu kwa amri lazima tuwe nao sisi. Uende shule binafsi, shule ya kidini, uende shule ya serikali, wizara hii itakusimamia, itakufuatilia unachokwenda kukifanya kule, na tutakuwa tunajaribu kuwakilisha yale matakwa ya wazazi kwa ujumla wake ya kitaifa, ya kujenga uzalendo na uadilifu, na watu kuijua nchi yao vizuri na kukubali kuwa tayari kuitetea. Kwa hilo nyinyi ni wadau. Kwa elimu na malezi, kwa kweli nyinyi ni wadau wakubwa. Na mwenyekiti utakumbuka, na nakushukuru kwa sababu wakati tunasoma bajeti ya Wizara ya Elimu, wizara yetu iliamua kualika jumuiya ya wazazi. Na tulienda mbali, tulialika ngazi ya taifa na tukaalika mikoani. Katika mikoa iliyokuja mmojawapo iliwakilishwa Dar es Salaam, na alikuja mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana mwaliko wako nisingeweza kupuuza hata kidogo, kwa sababu nilichukua muda kuja kusikiliza tu budget speech, na sisi wakati tunazungumza na kutamba kwamba tumealika jumuiya ya wazazi kuja katika bajeti yetu, kwa sababu nyinyi ni wadau wakubwa. Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri nielezee kidogo mageuzi ya elimu haya ambayo tunazungumza, na muhimu sana nijaribu kuweka kwa muktadha sahihi ili matarajio yetu yawe katika njia sahihi. Kwa kuanza tu, haya mabadiliko yalikuwa yanahitajika na kila mtu hapa nchini. Haya mabadiliko yalihitajika na dunia nzima, na sio Tanzania peke yake. Afrika mwaka unaokuja ni mwaka wa elimu. Kwa kuna msukumo dunia nzima wa mabadiliko na malalamiko, manunguniko ambayo ulikuwa unasikia kwamba vijana siku hizi wanasoma hivi, utasikia malalamiko hayo. Na mwaka jana kulikuwa na mkutano wa dunia wakuu wa nchi New York mwezi wa 9 kujadili mageuzi ya elimu. Kwa haya yalikuwa ni matakwa ya nchi yetu na kwa kweli matakwa ya dunia. Wakati wa maandalizi ya kwenda New York, huyu mkuu wa Umoja wa Mataifa hapa Dar es Salaam alikuja kuniona. Akaja akasema, sasa nchi zinatakiwa zishiriki kwenye mageuzi, halafu sasa mnajua mnahitajika wote mjikomiti kwamba kwanza mtapitia sera na mtapitia mitaala, lakini lazima mfanye kwa njia ambayo ni shirikishi. Watu wote washiriki, wanafunzi washiriki, wazazi washiriki, wataalamu washiriki. Akaniambia mambo mengi sana. Nikawa navumilia tu, nataka kumwambia acha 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 acha, treni ishaondoka huko. Sisi tushawahi. Alivyomaliza nikamwambia unadandia treni iliyoko kwenye mwendo. Na ni kweli. Wakati wanaenda New York, sisi yale yote walikuwa wanasema wanataka kuyafanya yalishaanza hapa nchini. Alianzisha ni nani? Alianzisha ni nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipoapa kuwa mkuu wa nchi yetu tarehe 22 Aprili 2021 alihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza anahutubia Bunge kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mambo aliyoahidi wa Tanzania, tena mimi nilikuwa sio waziri wa elimu, kwa hiyo hata mkinisifu na nini na nini, nilikuwa wala mimi sio waziri wa elimu, kwa hiyo wala mimi si nilimshauri. Katika mambo aliyoahidi, aliwaambia Watanzania, serikali anayoiongoza itafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2024 na kubadilisha mitaala ya elimu ili kuongeza ubora wa elimu na kuhakikisha kwamba elimu hii inakidhi mahitaji, hasa kumwezesha mhitimu aweze kuajirika kirahisi, aweze kujiajiri, hasa kwa kuzingatia elimu inayoongeza ujuzi wa kazi. Nimeweka maneno yangu mwenyewe kwa sababu sikuandika alichokisema, lakini hiyo ilikuwa ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliitoa kwa Watanzania, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Alitoa bungeni ahadi kwa Watanzania. Na kabla ya hapo nadhani ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 3 kama sikosea, alikuwa amefanya mabadiliko kidogo akiwa Ikulu hapa Dar es Salaam. Alizungumza, alipitia wizara moja moja na ilikuwa live, alikuwa anapitia. Mimi wakati huo nilikuwa waziri wa kilimo. Kwa alikuwa akipitia wizara hii anasema kuna kitu hiki nataka nikione, akienda huko. Alivyokuja kwenye elimu, nakumbuka wakati huo waziri alikuwa Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Akamwambia, unasikia, msibeze maneno ya baadhi ya wabunge wanapozungumza, anasema kwamba unachukua mwanangu unamweka shuleni na anarudi hawezi kufanya chochote. Hebu myazingatie katika mabadiliko. Sasa yote mliyasikia aliyosema. Kwa hiyo sisi walivyokuja Umoja wa Mataifa kuja kutuambia sasa tunachotakiwa kufanya, walisema mfanye makongamano ya kitaifa, mshirikishe watu wote, hata wanafunzi, walimu, wataalamu, viongozi wa dini, NGOs na kadhalika, ili kuleta transformation, kwamba kwenye hiyo summit, mkutano wa wakuu wa nchi ambao ulikuwa unafanyika New York mwezi wa 9, kwamba nchi zitajikomiti kufanya hivyo, alafu baada ya kufanya hivyo ndio zianze mchakato. Nikamwambia treni ishaondoka hapa. Iliondoka kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kuliona hilo, alishalitolea maelekezo na maelekezo yake mengine alitupa ndani, tengeneza hiyo mitaala, lakini mshirikishe watu. Mwe mnafanya na makongamano, nataka nione, nisikie na Watanzania wanasema nini. Sitaki mfanye mabadiliko ya sera mkajifungia ndani, ni wataalamu tu mkaandika document mkatokana. Kila Mtanzania asikie. Kwa nikamwambia Umoja wa Mataifa, mnachotuambia sisi tushaanza. Unamhubiria shehe ati. Unajaribu kufanya popo wewe Mkatoliki. Sasa yeye tayari Mkatoliki. Kwa sababu rais wetu ashatupeleka kule. Kwa haya mageuzi yote na mwenyekiti uliosema ukweli na kwa haki kabisa ni mageuzi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoanza. Na wala sio siri, kwa sababu alikuwa anatoa maelekezo wazi wazi, alikuwa anafuatilia wazi wazi, na sisi alikuwa anatusimamia, anataka mara kwa mara tumueleze tumeenda wapi. Na alikuwa anatega sikio. Mmeshirikisha nani? Anataka asikie. Na wamesemaje? Wananchi wamesemaje huko? Kwa hiyo makongamano mengine tuliyafanya live kabisa na tangazo. Hatukuingia gharama bure. Tulitaka Watanzania wote wasikie, washiriki, walete maoni, lakini tulitaka na mkuu wetu wa nchi aone tunatekeleza kile ambacho ametutuma kutekeleza. Huko ndiko tulikotoka na sasa hivi tumefika hapa. Hapa tumefikaje? Tuna blueprint. Tunajua sasa tunaendaje. Tuna makubaliano. Kwa sababu sera imepitishwa rasmi, imeidhinishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kikao chake cha Baraza la Mawaziri la tarehe 20 mwezi wa 10 kwamba itekelezwe, ambayo tunaita ni sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Kwa nini? Kwa sababu alisema tutapitia sera, hakusema badilisha, alisema pitieni alafu muangalie mapungufu yake, alafu muone tunabadilisha kabisa au tunaanza kuongeza mambo, kupunguza mambo na kadhalika. Na alisema tupitie yote. Tulipitia kilichoandaliwa na ile tume ya Jackson Makweta, ripoti yake alitoa 1982. Mwenyekiti, nakuheshimu sana, lakini ulikuwa hujazaliwa wakati huo. Sikudogoshi mwenyekiti. Lakini ilitoka kipindi hicho 1982, Jackson Makweta report, ambayo ilikuwa shirikishi, lakini kwa sababu ya msukosuko wa uchumi haikutekelezwa, na yeye akachaguliwa kuwa waziri wa elimu. Lakini kwa kweli wakati ule tulikuwa tunapitia kwenye msukosuko mkubwa sana wa kiuchumi duniani. Nadhani baadaye tukaliacha likapoa, ila tulipitia ile. Halafu wakati wa serikali ya awamu ya 4 ikafanyika kazi kubwa sana ya kutengeneza sera kwa kuangalia tena ripoti ya Makweta, sera ile iliyokuwepo ya elimu, na kushirikisha watu na kupata sera ya elimu na mafunzo ya 2014 ilifanyika wakati huo ndugu yangu Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa akiwa waziri wa elimu na mafunzo, wizara ilikuwa inaitwa hivyo, chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 4, chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa wakati tunapitia yapo mengi tuliyaona, tukasema haya mbona hayakutekelezwa? Na niseme ukweli, mengine hayakutekelezwa kwa sababu yanahitaji ujasiri. Mageuzi si lele mama, yanahitaji ujasiri, na ujasiri unaweza kutoka mahali pamoja tu, hauwezi kutoka kwa waziri. Kwa waziri wewe si una wizara yako, Lakini si lazima uende wizara nyingine, wizara ya fedha utakwenda, TAMISEMI utakwenda. Ujasiri lazima utoke kwa mkuu wa nchi, angalie katika vipaumbele vyake, aseme hili pamoja na kila kitu ambacho kitatugharimu, twende na hili. Kwa hiyo baada ya kupitia na kuyaona yale, na watu wakasikiliza na wakakubali, wakatuambia, wakasema kwa kweli haya twende nayo. Yale ambayo tumeboresha ya kwenda na dunia sasa hivi, sijui artificial intelligence, hayo mambo ya big data na kadhalika, kuyaingiza mambo ya tehama, kusisitiza zaidi, kuangalia mapungufu yalikuwepo hasa kwenye mitaala. Mtoto anamaliza darasa la 7 Kiingereza anapiga anaangukia chini, lakini mtoto akikaa pale Zanzibar tu anapokea watalii siku mbili tatu nini, anaongea Kiingereza. Amekaa shuleni Kiingereza kinamshinda. Hayo tuliyachambua inakuwaje? Kwa hiyo baada ya kufanya vile, tukaona ni sera ile tunaiboresha, lakini hatuibadilishi kiasi cha kuwa na sera mpya. Kwa hiyo ni sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023. Sana sana tunaweza tukasema tu ni sera ya elimu na mafunzo, tukaishia hapo, baada ya kuwa na maneno mengi ya kuzunguka. Mtatuachia hayo sisi kuyazungumza kule. Imepita. Mitaala imefanywa kazi kwa mara ya kwanza kwa namna ambayo ni shirikishi, tumepeleka mbali mpaka kwa wabunge, tumekaa nao na kuwapitisha, na jumuiya imeshiriki kama ulivyosema mwenyekiti, viongozi wa dini, mashehe wa mkoa yote tulikaa nao, tulikaa na maaskofu walikuwa wanakuja. Nakumbuka siku moja naingia kwenye kikao kuangalia, namuona Askofu Kilaini humo mle ndani amekaa, kwa sababu tumealika dini, wamemwambia amekuja pale. Tumefahamiana na viongozi chungu mzima kipindi hicho, kwa sababu tulishirikisha. Kwa hiyo tumepata nini huko mwenyekiti? Sikuchukulie muda mrefu sana. Kwenye sera makubwa ni kwamba mfumo wetu wa elimu ni elimu ya lazima ya miaka 7 ambayo ni elimu inaitwa ya msingi. Elimu ya lazima ya miaka 7 ambayo ndiyo elimu ya msingi. Ile sera ya 2014 inasema elimu ya msingi itakuwa miaka 6, elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Baada ya kuongea na watu na kila kitu, wamesema twende na elimu ya lazima miaka 10. Kwa hiyo sasa muda wa mtoto kukaa shuleni kwa amri, kwa lazima, apende asipende, tunaondoka miaka 7 tunaenda miaka 10. Na hivyo ndivyo wamekuwa wakifanya wenzetu Zanzibar. Na leo nimefuatilia kidogo Zambia, wanabadilisha, wanaenda hivyo hivyo tunavyokwenda. Lakini sasa katika miaka 10 tumeitenga maeneo mawili. Elimu ya msingi miaka 6, elimu ya sekondari ya chini miaka 4. Kwa hiyo usisikie mtu akisema wamepunguza elimu ya msingi kutoka miaka 7 kwenda miaka 6. Mwambie ndio, lakini elimu ya lazima imetoka miaka 7 kwenda miaka 10. Elimu ya msingi tumepunguza kwa sababu tumedecongest. Tumeondoa kurudufu rudufu mambo. Tumepunguza baadhi ya vitu, tumepunguza uzito. Tunataka mtu akisoma kwa mfano anasoma Kiingereza, asome Kiingereza cha kuongea kabla kanuni sana, present participle tense na kadhalika. Mambo muhimu sana. Yaani ajifunze communication. Alafu anakwenda na kanuni huko mbele ya safari. Lakini wakati tumepunguza ule mzigo na kuondoa kujirudufu rudufu, mliosoma mnakumbuka kuna kitu kingine darasa la kwanza unakuta, la pili unakuta, la nne unakuta hicho tumeondoa. Tumesema hiki kikae wapi, darasa gani kiingie na kifundishwe kieleweke, tusirudie rudie sana. Okay? Lakini pamoja na kupunguza, tumechopeka baadhi ya vitu. Kwa mfano taaluma ambayo inamjenga mwanafunzi kitehama imechopekwa, yani embedded katika masomo kadhaa, kumpa ile fikra mantiki ya kuanza kufanya programming, wanaita coding, imechopekwa humo, kila katika somo hili limewekwa hivyo. Akimaliza kidogo anaweza akaenda akaingia katika masuala ya programming haraka. Lakini tumetoa fursa kwa shule ambayo inaweza kupata mwalimu kufundisha masomo ya ziada ya lugha. Mtoto akiwa mdogo anaweza akachukua lugha kwa hiari, ni sio somo la lazima. Kwa hiyo Kifaransa, Kiarabu, Kichina vitakuwepo kwa hiari, sio lazima. Yupo mwalimu pale, hey, unataka mwanao ajifunze Kiarabu kama lugha, inaweza kumsaidia kiuchumi, inaweza kumsaidia kwa imani yake. Kukawa na mwalimu, na tutapenda tu na walimu, anaweza akachukua Kiarabu kama somo la ziada na sio somo la lazima.
Kichina, uchumi wa dunia sasa hivi, China inavyokwenda huko. Kifaransa, utalii. Kwa hiyo miaka 6 shule ya msingi atafanyiwa tathmini. Halafu baada ya hapo anaendelea form 1, form 2, form 3, form 4 kwa lazima. Baada ya miaka 10 tunapenda kila mtu aendelee kusoma. Lakini sio kwa mjeledi tena. Ila tutakuwa tunashawishi, endelea kusoma, nenda high school, nenda polytechnic, nenda chuo cha ufundi na kadhalika. Sasa katika kusoma kule, elimu ya msingi ni basic, yani ni more than basic, yani kwa sababu inakujenga foundation, inakujenga foundation. Ukimaliza form 6, darasa la 6, ukimaliza darasa la 6, ukifika sasa unaenda sekondari, utaona kuna njia panda pale. Utasimama pale unaambiwa huku umepunguziwa sana masomo ya darasani. Huku yako huko mzigo mzigo kidogo, additional mathematics nini yako my trigonometric unaweza kukutana nayo huku. Huku ukienda tunaita elimu ya amali. Yako masomo ya darasani ya kitaaluma taaluma, elimu ya amali. Sasa hivi kuna choice 60 zile zinazofundishwa VETA zimo, unachukua huko unachotaka kusoma. Mimi nataka kusoma ufundi magari, utafundishwa ufundi magari na utasoma yale masomo mengine. Ukifika form 4 unapewa zako cheti cha form 4 na hapo hapo unapewa cheti, watu wanakiita cha VETA, tunatoa NACTVET, Unapewa kile cheti. Kwa hiyo ukitoka pale garage inaweza kukuajiri hapo hapo, kwa sababu lazima utoke ukiwa miaka 4. Miaka 4 unafundishwa. Sasa jamani, usipoelewa hapo inakuwaje tena? Unaweza ukawa unaenda kujifunza muziki, elimu ya amali. Na amali ni nini? Amali ni kile ambacho sasa hivi tunakiita elimu ya ufundi na ufundi stadi. Sasa hata umwambie mtu vipi, ukishaweka neno ufundi, ufundi stadi ni pamoja na mapishi, mziki, lakini watu ufundi wanaangalia nyundo tu na msumari. Sasa tunaona hii watu hawaelewi, yaani kujifunza ufundi kupanga matofali. Amali ni neno tumetohoa kutoka Arabuni, liko kwenye kamusi sanifu ya Kiswahili. Wenzetu wa Zanzibar walianza kulitumia mapema. Ni mafunzo ya kazi. Kwa hiyo mziki utajifunza kujua mziki huo, lakini unaweza sasa ukawa mwanamuziki ukapiga ukajiajiri, au ukaajiriwa ukafanya kazi kama hiyo. Utajifunza nota, utajifunza kupiga vyombo na kadhalika. Unaweza ukafanya mafunzo ya amali michezo, mafunzo ya amali kilimo, mafunzo ya amali uhandisi. Sasa zile Tanga Technical School, Ifunda Technical School, Bwiru Technical School, Moshi Technical School. Sasa yale ni mafunzo ya amali uhandisi, na yale tutaanza nayo. Kwa kutoka kule umekamilika, na zamani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo pale njia panda ni utaenda ama huku au utaenda kwenye elimu jumla, ukaenda ukafanya mambo mengi, ukasoma na historia na nini, yako masomo ambayo yatakuwa lazima utapita huko, utakwenda. Alafu mkifika form 4 wewe elimu jumla unapata cheti chako cha form 4. Unaweza ukaenda high school miaka 2. Baada ya hapo chuo kikuu miaka 3 au ukaenda polytechnic na kadhalika. Mafunzo ya amali ukimaliza form 4 una vyeti viwili, cha kuajiriwa na cha form 4. Yaani una ufundi, una ujuzi kazi. Ambapo rais wetu aliahidi bungeni kuzingatia elimu ya ujuzi. Ndio hilo tumelitafsiri sana, ni mafunzo ya amali. Form 4 ukifika unakwenda high school miaka hii 3. Ukimaliza diploma unaajirika kabisa kwenye diploma hiyo. Hao wengine high school miaka 2. Mnaokumbuka tulikuwaga na high school Mkwawa pale, ndugu yangu. Ilikuwa miaka 3 unapata diploma ya ualimu na cheti cha form 6. Sasa hivi na sisi tutakuwa na mtindo huo, mafunzo ya amali. High school unakwenda na unaweza kwenda mpaka PhD. Kwa hakuna kunyanyapaa mafunzo ya amali kabisa. Unaweza ukaenda vocationalized PhD. Unaweza ukaenda paka kule. Kwa hakuna mtu kusema mimi na elimu jumla, elimu jumla sawa, hatujaikataa. Na elimu amali sawa, hatujaikataa. Hakuna iliyo bora kuliko nyingine. Ni choice yako, au sio bwana? Kama ilivyo Simba na Yanga. Mwana Yanga nadhani Yanga nzuri zaidi na wanakosea kweli kweli. Mwana Simba naamini Simba bora zaidi na hapo nadhani wanapatia. Lakini huwezi hata mshindani mpaka kesho, hamwezi kuelewana. Alienda mafunzo ya amali ameenda kwa sababu anapenda mafunzo ya amali.
Elimu jumla anaenda kwa sababu anapenda, hakuna cha kusema hii ni bora kuliko hii. Tunataka kuliondoa hilo. Mwenyekiti, utanisamehe kidogo hapa, nitaka kwenda hivi. Na najua kwa sababu nalisema hili kwa sababu nyie mna shule na kuna kitu nitataka kuwashawishi mfanye na kupitia kwenu kushawishi jumuiya nchi nzima, na nishaongea na mwenyekiti wa taifa, nishazungumza naye, tulikubaliana siku moja tutakaa tuzungumze. Kwa hili ni fursa yangu ya kulisema hili kama wadau wakubwa wa elimu. Kwa hilo ndio kubwa. Mitaala imetengenezwa kwa maana hiyo. Sasa siendi sana kwenye mitaala. Kwanza mitaala tulianza kuchukua kwa mafunzo ya amali ni mitaala ambayo tunayo tayari, imeidhinishwa na NACTVET, Baraza la Ufundi na Ufundi Stadi. Tutalibadilisha jina tu, litaitwa Baraza la Mafunzo ya Amali Tanzania. Kwa hiyo mitaala ni ile ile tutaitumia na tutakuwa tunaendelea kuiboresha, kwa sababu swala la mitaala sio sera. Sera lazima idumu kwa muda mrefu. Mitaala inabadilishwa kiufundi kwa hali inavyokwenda. Kwa huko ndio tunakwenda kwenye mabadiliko. Sasa kalenda ya utekelezaji, na hili ni muhimu nilisema, kwa sababu nasema ukweli, kila mahali ninapopita nakutana na mtu ambaye siwafahamu kabisa. Mnachofanya kwenye elimu bwana, Mungu awabariki, mnafanya mambo makubwa sana, kama ulivyosema mwenyekiti sana. Airport jana, kila mtu nakutana naye wanasema hilo. Sasa ningependa nieleze tutakavyotekeleza ili watu wasije waseme baada ya mwaka sasa, kumbe yalikuwa maneno matupu haya. Ni muhimu tujue tunakwendaje. Je, haya mageuzi tunayatekeleza kwa mkupuo au kwa awamu? Tulikataa kutekeleza kwa mkupuo. Na tumejifunza kwenye, wakati tunafanya hii kazi tulipeleka timu zetu kwenye nchi ambazo walifanya wakashindwa vibaya sana, na tumepeleka kwenye nchi ambazo walifanya wakafanikiwa vizuri sana. Na moja kati ya vitu sababu za kushindwa ni kujaribu kuchukua kila kitu na kukifanya kwa wakati mmoja, a big bang, pam, kila kitu, kwamba haya mwakani mitaala mipya shule zote. Hapana, tumeamua kwenda kwa awamu. Tutaenda kwa awamu katika dimensions mbili. Tutaenda kwa awamu kwa madarasa yatakayoanza na mitaala mipya, na tutaenda kwa awamu kwa shule tutakazoruhusu zitoe mafunzo ya amali. Nianze na mafunzo ya amali. Tutakuwa na uchoyo mkubwa sana katika kulinda hadhi ya zile shule ambazo zitatoa mafunzo ya amali. Kwa hiyo ili tutoe kibali kwamba shule hii itoe elimu ya amali, tutataka tujihakikishie mambo yote muhimu yamekamilika, ili mtoto asiende kule wazazi waseme wanatubabaisha tu, ameenda kufanya mziki, amerudi hapa hajui kucheza piano, hajui kusoma nota, hajui chochote. Michezo gani? Hamna uwanja pale, hamna vifaa vya michezo, hamna nini. Mapishi, hamna jiko, hamna hata vifaa vya kupikia, anaenda kujifunza nini mwanangu? Uhandisi, hamna karakana, hamna vifaa vya karakana. Kwa hiyo mafunzo ya amali tutaanza kidogo sana, alafu tutaenda tukiongeza. Tutakuwa waangalifu kweli, ni shule ipi tutaiendorse, wewe toa mafunzo ya amali. Kwa hiyo pamoja na matumaini makubwa, na ningeomba kupitia kwenu baraza hili mjue tutaenda kwenye mafunzo ya amali taratibu, tutajifunza afu tutaongeza, afu tutaongeza. Mimi wakati tunaanza mageuzi haya kwenye timu tulikuwa tunakaa nayo, nilitaka 70% ya sekondari ziwe na mafunzo ya amali. Wakaniambia wewe hizo spidi zako hizi utagonga ukuta tu, utoboi. Tukafanya resource assessment requirements na kila kitu, nikakubali, nikasarenda. Sasa bora uanze hata kama ni 2% halafu unaongeza, kitakuwa kitu cha uhakika, lakini lazima uwe mvumilivu. Na ndio maana nimesema matumaini haya ni vizuri nikayaelezea yasiondoke sana kwenye uhalisia. Halafu baadaye watu wakasema tuliambiwa bwana, lakini mbona hatuoni chochote? Ukweli ndio huo. Kwa hiyo tutaenda kwa awamu dimension mbili nimesema. Moja, mafunzo ya amali tuta control. Tuta control. Shule zipi? Sasa hivi tunaangalia budget ili zile shule ambazo zilikuwa zinaitwa technical school tuanze nazo. Tumetembelea karakana, tumeangalia, tunaweza tukaanza nazo. Pengine za kilimo, Kilosa, Kibiti, Ruvu, tunaweza tukaanza nazo. Zisipokuwa kamili tunasema subiri. Tunawekeza lakini subirini. Bado hatutaogopa kuwa kweli.
Na naomba wote wajue hilo kwamba tukienda hivyo tutakuwa hatushushi hadhi ya mafunzo ya amali ambayo ni muhimu sana kwa vijana wetu. Tukisema twende tu ili kila mtu aone tunafanya kazi kubwa, tunaweza tukajikuta mahali watu wanazichukia mafunzo ya amali, wanaona ni ubabaishaji, ambacho sio kitu kizuri kwetu. Nimesema tutaenda kwa awamu katika dimensions mbili. Nimeeleza dimension moja. Dimension nyingine, yeye mitaala mipya tunaanza kutekeleza vipi? Tumekubaliana mwakani tutaanza na elimu ya awali, mitaala mipya. Darasa la kwanza mitaala mipya. Darasa la pili mitaala ya zamani. Darasa la tatu mitaala mipya. La nne zamani, la tano zamani, la sita zamani, saba zamani. Na nitaeleza kwa nini. Narudia. Elimu ya awali mitaala mipya. Darasa la kwanza mitaala mipya. Darasa la pili mitaala ya zamani. La tatu mitaala mipya. La nne zamani. La tano zamani. La sita zamani. La saba zamani. Form 1 mwakani mitaala mipya itatumika tu kwenye zile shule zitakazokuwa zimeruhusiwa kufundisha mafunzo ya amali. Kwa nini? Kwa sababu mtaala mpya unasema mwanafunzi yote anaingia form 1 lazima afundishwe somo linaloitwa biashara, business studies, kwa amri na kwa lazima, upende usipende. Uandaliwe, unataka kuanzisha kampuni yako unafanyaje? Sio mambo magumu sana ya kiakademiki. Benki unaenda kuchukua mkopo, unapitia mlango upi? Unapigaje hesabu ujue kwamba hapa hii inaweza ikalipa? Unawekaje vitabu vyako vya mahesabu? Unataka kuwa mjasiriamali unaendaje? Ukimaliza form 4 hamna ajira, unaweza kusema mimi nafungua duka uanze, usipate hasara. Nataka kulima nyanya, uanze kupiga hesabu haraka haraka, hii nyanya kwa bei hii na hapa na hapa naweza ikalipa. Hailipi, achana na hiyo biashara kichaa. Ni somo la lazima. Sasa kwa nini hatuanzi mtaala mpya mwakani kwa form 1? Hatuna walimu wa kutosha wa biashara. Na kwenye mitaala mipya tunataka tusifanye masihara. Hakuna walimu wa kutosha wa biashara. Ila kwa sababu shule za mafunzo ya amali zitakuwa chache sana, walimu wa biashara tutawapata. Ndio maana tu tutaanza na zile shule zenye mafunzo ya amali, kwa sababu somo la biashara litaanza. Ukianza mtaala mpya unauanza kwa ujumla wake. Huwezi kuchukua hiki ukaacha hiki. No. Kwa mafunzo ya amali wakianza mwakani, tunaanza kwa ujumla wake. Mwaka unaofuata form 1 wanaanza wote. Tutakuwa naamini inshallah Mwenyezi Mungu mwema, tutakuwa tumeshapata walimu wa biashara na tumewaandaa. Wanaweza wakafundisha masomo ya biashara. Watoto wetu watakuja kumaliza form 4 kidogo wana business mind au kama Wapemba bwana au vipi? Biashara kidogo, namna ya kufanya kutunza fedha na wazidi waende mbali zaidi, kwa sababu kwa kweli sisi wenyeji, sisi hasa huku ndani ya nchi, biashara unakuta mtu hata mtoto harithi anakuwa tajiri kweli kweli, lakini akiondoka mtoto hatuna ule utamaduni. Lakini mafunzo ya biashara atamwandaa mtoto, biashara ya babako endelea nayo. Ukuta mtu baba ni tajiri kweli, ana hardware kubwa sana anauza, anamwambia mwanangu anaomba ajira. Anakuambia naomba ajira ya mwanangu. Mimi ndugu zangu Wahindi, hebu angalia, utaona wanazunguka na ameandika rafiki yetu Tagutogolana nadhani. Na ni kweli. Wewe una biashara kubwa na mtaji mkubwa, mwanao kama amesoma form 4 lazima tumwandae aendeleze biashara yako, apeleke juu zaidi, aunde ajira za ziada. Kwa hiyo form 1 mtaala mpya ni kwa zile shule za amali peke yake. Jumuiya ikiwa na shule ya amali inataka kuanza na hope mtachukua vingunguti maybe mtataka kuanzisha kule, tutawaambia tafuteni mwalimu wa biashara vile vile na wale wa mafunzo ya amali. Najua kanisa linaangalia hivyo. Tumeongea na misikiti juzi, bahati mbaya sikuenda kukutana na wamiliki wa shule za Kiislamu, lakini tulituma kamishna hivyo, na ndio message yetu tunawaambia. Form 5 mwakani wanaanza na mitaala mipya wote, na vyuo vya walimu wanaanza na mitaala mipya wote. Vyuo vikuu na hivyo vingine mitaala inaendelea kubadilishwa kama tunavyokwenda. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba elimu ya msingi ya miaka 6 na elimu ya lazima miaka 10 haianzi mwakani, haianzi mwaka kesho kutwa. Itaanza hivi.
Yule mtoto aliye darasa la tatu mwakani anaanza na mtaala mpya, atafundishwa, atafundishwa, ata catch up na kile ambacho hakuchukua nyuma huku, na atatengenezwa, ataenda mbele. Wa form 2 wa darasa la pili tunaacha kwa sababu tunahitaji vitabu vya kutosha, ndio maana tumeruka. Akimaliza akiingia darasa la tatu, wa darasa la kwanza ameingia la pili. Kwa hiyo itakuwa elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Wakati huo watakuwa kwenye mitaala mipya, na wakati huo tunachapisha vitabu na walimu wanafanywa training na retraining nchi nzima. Hata sasa hivi tunavyozungumza, shule binafsi na shule za umma tunafanyia, tunawaandaa. Kwa hiyo wala pili akiingia la tatu ataingia kwenye mtaala mpya, lakini tutaangalia nyuma, ataingia kagharama kidogo kakubeba ya nyuma ambayo hakuyabeba, alafu atakwenda mbele. Sasa aliye la tatu mwakani akiingia la nne, akiingia la tano, akiingia la sita, amemaliza shule ya msingi. That will be 2027, 2027. Hapo ndiyo darasa la sita litakamilisha elimu ya msingi. Na 2027 wale wanaokuwa darasa la saba mwaka huo na waliokuwa darasa la sita watakuwa wanamaliza elimu ya msingi kwa pamoja. Tutakuwa na kitu kinachoitwa double cohort. Tutajipanga barabara, tuwavute wote. Ishatokea Tanzania, si mara ya kwanza kuwa na double cohort miaka 60 wakati tunafanya mabadiliko makubwa ya elimu. Alafu tutakwenda nao sasa. Wakati huo sasa ndio elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Tumeelewana jamani? Sasa sitafafanua zaidi hapo. Nachotaka kusema mwenyekiti, baraza lako, na baadaye nitaongea na mwenyekiti wa taifa, tutajaribu kusema. Ndio maana mwaliko kama huu siwezi kuacha, kwa sababu lazima tuendelee kusema. Kazi kubwa sasa hivi ni kuelezea, kuondoa taharuki kwamba wenye shule kama jumuiya ya wazazi wanayo choice ya kuchagua shule ambazo zitakuwa zinatoa mafunzo ya amali. Wizara iko tayari kufanya na nyie kuonyesha tufanye nini ili tuweze kutoboa. Walimu tunawafanyia training and retraining at no cost to you. Wakija na ni shule zote binafsi wanakuja wanahudhuria mafunzo yetu, hatuwachaji hela kwa sababu wanaenda kufundisha Watanzania. Hicho ndio chama chetu cha Mapinduzi kwa kweli, CCM oyee. Kwa hiyo hilo ni kubwa la sera, na najua ninaweza nikaongea hapa, nikianza kuongea napanda na midadi kabisa. Lakini narudia, kaangalieni hotuba ya rais wetu na kinachofanyika, utaona exactly ni maelekezo yake. Kwa hiyo kama ni maua anapewa nani? Kabisa. Na wala mimi jamani, sikuwa waziri wa elimu wakati huo. Nitasema kweli daima, fitina kwangu. Nilikuwa waziri wa kilimo wakati analianzisha hilo. Kwa hiyo siwezi kusema aisee, mimi nilienda kumwambia rais nikamshauri afu akatamka, wala kalianzisha yeye, alafu kalianzisha wakati kwa kweli sisi tulikuwa dunia inakwenda huko, yeye kaweza kujua matakwa ya wananchi, kafanya vile kwa kuelewa matakwa ya wananchi, na kwa hivyo kwa kweli alielewa matakwa ya dunia. Kwa hiyo tumekwenda huko, tunashukuru sana. Sasa niongeze jambo jingine, mengine haraka haraka. La pili sasa ni hili la malezi ambalo tumelizungumza, ambalo ninapenda kwanza kuwapongeza kwa jinsi mlivyoanza Dar es Salaam. Mzunguke. Na si swala rahisi katika utandawazi, si jambo rahisi kabisa, sio kabisa. Hizi simu hizi, television zetu zina mambo kila kitu, zina uchafu, zina usafi, zina elimu, zina uzandiki, kila kitu. Kwa hiyo tuna kazi sisi ya kuandaa vijana wetu, watakutana na hivyo vitu tu, huwezi kuvikwepa. Kwa hiyo malezi ni muhimu. Haya malezi shuleni tuna wajibu, tunawajibika kabisa. Sasa wakati mwingine watu wasema, sasa wewe unapambana huko shuleni, huko nyumbani je? Mimi siwezi control nyumbani. Sheria ya elimu ya mwaka 78 haijasema waziri wa elimu anaweza kaenda kukuambia nyumbani kwako. Lakini ndani ya eneo la shule lina mambo yake. Utakuta vilabu vya pombe huku mtaani. Anzisha shuleni uone. Tunaruka na wao vipi?
Wala hatumnyimi mwalimu kama anatoka baadaye, sio nje ya saa za kazi amekunywa, anywe sasa shuleni pale, mtaona. Kwa mtu akija kusema sasa mbona huku wanakunywa alafu shuleni unakataza, ndivyo ilivyo. A school is a sacred place with unique features. Na wazazi in the aggregations, they want us to maintain that kind of moral, ethical environment. Lakini jumuiya inaweza ikaenda hata nje ya shule ikatusaidia kuhamasisha. Baadhi ya mambo sisi tunayachukulia sawia tu, lakini ukienda hizo nchi ambazo tunadhani ndio zimeoza, wanaweka kabisa hii umri hapa, wanaweka kabisa umri hapa, hawajakataza, ila parental advice, parental control is advised. Mnaona kwenye television movie inataka kuanza, sema sinema inaanza iangaliwe na watu wenye umri wa miaka 13 kwenda juu. Parental control is advised. Haya, sinema hii miaka 18 kwenda juu. Wanafanya hivyo si wazungu hao? Si ndio nchi za magharibi hizo? Sasa sisi tusisahau tukadhani kwamba wale, na sisi lazima tuhamasishane, na jumuiya inaweza kusaidia kuhamasisha. Si kwamba unakataa, yani haina maana kwamba unakataa kwamba movie, kuna watu wanapenda violent movie, si ndio? Si ndio? Yes. Action movie, si ndio? Action movie. Hata mimi nazipenda. Ile Jackie Chan. Unafurahia? Hey, namwangalia nafurahi kweli kweli. Lakini ukiona parental control miaka 13 labda hii ni violence mtoto asione, haina maana mimi sipendi. Ila ina maana kwamba mtoto sio wakati wake kuwa exposed kwenye hili. Sio tunaelewana? Kwa sababu kuna watu wanaweza kadhani kwamba hawa jamaa wanajifanya wenyewe ni watakatifu sana. Hakuna. Parental control is advised. Sasa mazingira ya shule hizo lazima tuzingatie. Lakini huku nje ya shule, jumuiya ya wazazi inaweza kutusaidia kuhamasisha wazazi kwamba burudani yetu ipo, lakini inaweza ikawepo katika mazingira fulani inavyokwenda hivyo. Huku nje huku watu wakatazwe kuvuta sigara. Wewe nenda sasa mwalimu na sigara darasani, tutakuchukulia hatua gani? Kwa hiyo hawezi kutuambia mtu anasema, sasa nyewe mnawaambia mwalimu amevuta sigara, unamuona mbona huku nje anavuta sigara, watu wanavuta sigara. It's control. Hata sasa hivi uruhusiwi kuvuta sigara kwenye majengo, ndani ya majengo. Sasa hivi, si ndio? Unatoka nje unavuta sigara yako unarudi ndani. Ndivyo dunia ilivyokwenda sasa hivi. Kwa hilo jumuiya inaweza kutusaidia vile vile. Tuwe na burudani zetu tu enjoy. Lakini vile vile parental control is advised. Wanafanya hivyo hao wazungu. Sembuse sisi. Alafu tunalaani kwamba wametuletea uchafu. Kwa hilo ni moja. Pili, wazazi tuendelee kufuatilia na sisi. Shule ni mali yetu kwa maana fulani. Jumuiya ya wazazi katika mazingira ambayo shule ipo, wale wazazi wenye watoto wana haki ya kufuatilia nini kinatokea shuleni. Wana haki ya kujua nini kinaendelea kule shuleni. Juzi hapa Pwani wakaja watu fulani, tena wageni, wakaingia shuleni, wakaenda wakafanya shangwe na watoto, wakamaliza, wakawagawia dawa za mswaki, wakawagawia mswaki, wakawapa na vidonge. Hii ni kweli, sitaki kuitaja shule tu, ni kweli kabisa. Wamekuja watu kutoka nje ya shule, wameingia maeneo ya shule. Hawa watoto njoo, watoto, watoto wazuri nini nini. Haya jamani, kuna dawa ya mswaki hiyo, mswaki huu hapo, vidonge hivi watoto. Haya, zawadi yenu hiyo. Pwani hapa.
Pigia niko kwenye kikao, niko kwenye.
Pwani. Sisi tulijuaje? Wazazi wanakuja kuona watoto una nini? Kidonge hiki ni cha nini? Cha ugonjwa gani? Unaumwa nini mwanangu? Nani kaleta? Mzungu, wazungu fulani wakuja shuleni. Wakapigia simu mbunge aliyenipa taarifa, mbunge wa viti maalum, na wala sitamtaja tu, wa Pwani, kanitumia na picha. Mzazi mmoja kapiga picha na wazazi wawili watatu walishawasiliana naye. Nikaangalia, nikatuma wadhibiti ubora, nendeni shuleni. Wameenda, wameuliza, saa ni kweli walimu, ni kweli? Ni kweli, ni kweli. Mliwaruhusu? Hata mwaka jana alikuja. Kumbe na mwaka jana nao alipewa vidonge.
Vidonge vya nini? Nawashukuru wale wazazi ambao ndio walitoa taarifa, lakini na sisi tunaendelea kuongea na walimu kwamba mna majukumu. Kila kazi ngumu, na walimu ni kazi very demanding, wala hatutaki kuwaonea walimu kabisa. Na sisi wote tumefundishwa na walimu, tunawapenda sana sana, na wanafanya kazi kubwa sana hapa nchini, lakini wasichoke, wasichoke kwenye hili. Vidonge vilikuwa vya nini? Sitawaeleza kwenye yale makaratasi. Unadhani kulikuwa na bendera ya Tanzania? Unafikiri bendera ya Umoja wa Mataifa? Bendera ya Afrika Mashariki? Ilikuwa ina rangi rangi hizo. Maanake nini? Nachosema mwenyekiti ni kweli. Sasa wakati mwingine inabidi tukumbushane hilo kwamba ndani ya shule ni sacred place, lakini wazazi wanatusaidia. Kwa wazazi wale kuona na kuanza kumtafuta mbunge, mbunge kuja kwangu na sisi kutuma, ndio tunaambiwa walimu wanasema hata mwaka jana walikuja, sisi tuliona mwaka jana alifanya hivyo, kwa hiyo tumeona haina madhara. Eneo la shule liko chini ya control ya walimu. Kazi ya walimu ni ngumu, ni kubwa, tunaomba wasichoke kucontrol. They have total control of school environment. They must have the total control ya school environment. Wazazi wanatutegemea sisi, watoto wakiingia katika maeneo ya shule, sisi tunawalinda dhidi ya mambo kama hayo. Kwa hiyo vidonge vilikuwa vya nini? Hivi ingekuwa ni vidonge vya kumfanya mtu aanze kupenda madawa ya kulevya, mwanao kuanza kumpa addiction. Ndio maana hatutaki hata biashara tusiyoifahamu ndani ya shule. Ukaja ukatuuzia watoto vyakula, ni lazima walimu wa control. Anauza nini huyu? Lingine huko huko kwenye malezi. Mwenyekiti, tutasamee kidogo. Hii fursa unaipataje tena? Si lazima useme. Wazazi kufuatilia maendeleo ya mtoto shuleni. Kwa walimu watafanya kazi yao kubwa. Mzazi wewe unamuuliza mwanao, ehe, niambie shuleni leo umefundishwa nini? Ehe, umekuwa wangapi darasani? Na kwenda kuona walimu. Mwalimu, mwanangu anaendeleaje? Na kwenda kwenye vikao vya wazazi na walimu. Na hii ni kwa ujumla wake. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi inaweza kutusaidia kuhimiza. Usidharau. Nenda shuleni. Kakae pale, hata ungekuwa nani, ukawa waziri, sijui nini, unakwenda kaa na wazazi wenzako. Kaa pale kwa unyenyekevu, wasikilize walimu wanasema nini. Wataanza kueleza kuna kitu fulani tumegundua, tabia fulani inakuja shuleni, wazazi tusaidieni huko nyumbani. Wazazi kila siku ya labda Ijumaa huwa kuna karatasi tuna sign, tunataka msome nyie, mtuonyeshe kwamba mmesoma. Si mnafahamu utani ule, mtoto arudishwa nyumbani, kafanya kosa kubwa, kenda zake nyumbani. Aenda nyumbani anaona nikienda na mzazi hapa nitaibika, afu atanichapa sana. Katafuta jamaa njiani, hebu njoo njoo, samahani samahani, nimerudisha, twende useme wewe babangu. Akaenda shuleni. Sasa walimu kuangalia akahisi, waamuzi ya mzazi, huyu mwanao anaitwa nani? Sasa jamaa akamwangalia akampiga kofi. Shenzi wewe, mpaka walimu waniulize wewe unaitwa nani? Shenzi wewe. Akaanza kumchapa kupotezea. Kama huendi kuwasiliana na walimu, huwezi kujua nini kinaendelea shule. Unaweza kumpoteza mwanao, kaanza tabia fulani, huna taarifa. Baadaye hutomtambua kama ni mwanao tena. Kwa hiyo interaction na walimu ni muhimu. Walimu wako tayari, lazima sisi wote tufanye hivyo. Kwa hili lote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na tunafanya vizuri mashuleni. Kwa hiyo jumuiya kwa kweli inaweza ikatusaidia sana kwenye hayo, na mnavyofanya hivi, mlivyofanya hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mnatusaidia sana. Michezo yenu na sisi nitajitahidi, nitakuwa nakuja kwa sababu nina nafasi ya kuzungumza hivi. Unatumia muda mfupi sana kuwahimiza watu. Dawa za kulevya zinaanzaje? Watoto wanaanzaje? Kwenda namna system nzuri, wazazi wanajua haraka kwamba hapa kuna kitu sicho kinachoendelea.
Mwanangu yuko kwenye kundi fulani, ni mtoto fulani na fulani, basi wale wazazi kaeni tuhakikishe kwamba tunakwenda kazi ya malezi. Hiyo itafanyika shuleni, lakini lazima ifanyike manyumbani. Na manyumbani jumuiya ya wazazi kwa kweli mna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo nimekuja sasa kueleza hayo na kuomba tushirikiane pamoja, lakini narudia tena shukrani kunialika. Natamani niendelee kuongea lakini lazima niishie hapa.
Makatibu elimu na malezi ndio kazi yao.
Yes.
Makatibu
Yes. Nilikuta makatibu wanahusika na elimu na nisema ndio mawaziri wenzangu. Mmoja wapo alikuwa ametambulisha yuko hapa nadhani. Kwamba tufanye kazi, mna maafisa elimu kata, wilayani, mjitahidi. Najua kazi zote za chama za kujitolea. Lakini chama kimeshika hatamu au vipi? Au vipi jamani? Ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo mnavyosaidia kufuatilia mtakwenda, mtatupeleka mbali sana. Tunawahitaji sana jumuiya. Labda moja dogo tu. Ili na mute. Huko tunakwenda mafunzo ya mali, lazima tujiulize, hivi serikali tunaweza tukatumia facility za taasisi kwamba tukubaliane makubaliano, watoto waje wasome. Inaweza kuwa na manufaa kwa kila mtu. Hilo tunalitafakari. Linaweza likasaidia jumuiya ya wazazi, linaweza likasaidia sekta binafsi kwa ujumla wake. Kwa hiyo tujipange, kunaweza kuwa ni fursa nzuri ya kuendeleza hizi shule na ni vizuri tuzilinde. Shule za jumuiya ya wazazi, hata mimi najua mstahiki meya sio wewe tu. Wako watu chungu mzima wamesoma, wameenda mbali kwa sababu ya hizi shule. Tuzilinde, tuhakikishe kwamba zinaendelea, zinasonga mbele. Zinajua kwa sababu jumuiya haitozi ada kubwa, uendeshaji wake unakuwa na changamoto. Lakini lazima tuangalie tusizipoteze hizi shule. Na tunafanya kama wazazi. Kwa wazazi huwezi kufanya biashara jumla. Na ndio maana kunakuwa na changamoto kwa shule za jumuiya. Na changamoto hiyo ipo kwenye shule za dini. Ukiangalia ada zake si kubwa sana. Lakini hatuwezi kuzipoteza hizi shule. Mwenyekiti, najua uliwahi kuniambia unafuatilia hilo, tunakutakia kila laheri kuzilinda hizi shule zetu ziendelee kuwepo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.